Kitu cha kaka. Kwa hiyo kaka yake alikuwa akiwepo nyumbani anakuwa very humble. Kaka yake akisafiri tu anabadilika, yani anaweza hata akavaa nguo za kaka yake.
Mm. Mm.
Yes. Lakini kaka yake akija hawezi kuona zile tofauti kwa sababu ndugu yule anabadilika.
Mm.
He switch, yani mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa.
Mm. Vipi?
Yes. Lakini bado yani unajua ile mtu anaanza kuona ndugu yangu hivi, lakini mimi nakuwa protective kwa sababu najua yani wote tunaelewa ndugu anapokuwa.
Mm. Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo experience yangu mimi siwezi kusema kama ni nzuri kwa sababu nimeishi na ma stress yani kipindi kirefu.
Mm.
Miezi 5 yote nilikuwa na ma stress.
Ambayo ilisababishwa na wewe body yako kuchange, kwa hiyo ulikuwa na insecurities.
Body changes, tabia ya mtu, sababu pia ndo kipindi ambacho nafikiri yeye mwenyewe ile biashara ya kike mwanzoni ilimpaga shida kuengage na wanawake.
Mm.
Kwa kuna vitu anaweza akavifanya, atakwambia tu ni biashara, ni biashara, lakini na mimi pia nilikuwa na deal na wanaume, lakini I knew how to control myself.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa anaweza akaja mwanaume mteja akaku approach, akakutaka, akawa na flirt, lakini kwa sababu unajua lengo sio yule mwanaume, lengo ni hela yake, anunue vitu aondoke.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo I knew how to control myself.
Mm.
Lakini sasa yeye vilikuwa vinamshinda. Kwa hiyo unakuta sometimes hata vitu vya bure dukani, tusikie mtu fulani mpe. Yes.
Yeah. Okay. Kwa hiyo mabadiliko kwenye mahusiano yako wewe na yeye yalianza after ulivyojifungua au?
Mabadiliko sana sana baada ya biashara sasa kuwa kubwa kubwa, tayari tuna branches nyingi, ya wafanyakazi, ndugu, watu wengi wamesha, yani watu wengi sasa, unajua zamani tulikuwa watu wachache, lakini kadiri biashara inavyokuwa mnakuwa watu wengi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mnapokuwa watu wengi, mnatakiwa mjue kwanza lengo la mahusiano yenu ni nini, mtu gani tumkaribishe sana, mtu gani tumkaribishe kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa yeye alichokosea au ambacho mimi nakiona ni kwamba yeye alikaribisha watu wengi kwa wakati mmoja.
Mm. Kwenye maisha yenu
Kwa hiyo yes, kwa hiyo sasa watu wengi wale, unajua watu wakiwa unapambwa na watu wengi, sifa zinakujaa.
kabisa.
Kwa sababu kuna ndugu yake nakumbuka alimchoraga tattoo hapa.
Mm. Alimchora yeye.
Yes, aliandika jina lake hapa.
Mm.
Kwa hiyo kuna siku akaniambia, wewe unipendi kama huyu anavyonipenda.
Kisa haujamchora tattoo.
Kisa nikamwambia mimi kwenye maisha yangu, yani siwezi kuchora tattoo hata iwe yana, siwezi, ni kitu ambacho siwezi.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo unaona sasa mtu yani he gets the love lakini he don't, yani alikuwa hawezi unajua sio kila anayekupenda basi anakupenda kweli. Yes.
Kabisa. Kwa hiyo unahisi sababu kuu ya mabadiliko kutokea ni watu, baadhi ya watu ambao walikaribishwa kwenye maisha yenu.
Yes.
Kuna baadhi ya watu ambao unahisi hawa ndio walikuwa na mchango mkuu kwenye kusababisha mabadiliko ya maisha yangu mimi na mwenzangu ambayo ni ya kimapenzi na vile vile biashara.
Kwenye maisha ya mahusiano wako watu wengi.
Mm. Mhm.
Kuna ndugu, kuna familia yake, kuna marafiki, kuna watu baki, kuna wanawake, kuna yeye binafsi as a person.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwenye kazi pia kuna watu hao hao, sema sasa wengine ni hadi watu wangu wa karibu. Yes.
Wako wewe. Okay. Unaweza kutaja baadhi wale ambao hawa watu hawa walikuwa wanasemaga yani cream, yani it's the cream of the cake.
Well,
Yani wale ndo wale hawa ukikaa ukilala usiku huyu huyu hapa na huyu na huyu, yani hawa watu hawa.
Kuna rafiki yake Vunja, kuna incident ilitokea ya Hamisa, na kuna mtu mmoja alikuwa rafiki yangu, lakini baadaye alikuja akamwajiri na akaenda mbali zaidi akamuingiza mpaka kwenye familia.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Huyu mtu alikuwa ni dereva wangu wa bajaji.
Okay.
Yes.
Hapo hapo tuanze na Vunja. Vunja yeye alikuwa na mchango gani kwenye kuweka tabaka kwenye mahusiano yenu mpaka pia kwenye biashara?
Kwenye tabaka kwamba alikuwa anamfundisha, kwa sababu mimi nilikuwa naongea naye kama rafiki, kama shemeji, lakini alikuwa ananiambia walikuwa na mtindo mmoja kwamba mwanamke sio mtu wa kumshirikisha kila jambo.
Nani alikuwa na hiyo tabia?
Vunja.
Mm.
Kwa hiyo sasa ile mwanamke hautakiwi kumshirikisha kila jambo, Frank aliadapt.
Mm.
Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tunashirikishana.
Okay. Mm.
Baadaye aka change, akawa tena anasema sio lazima nikushirikishe kila jambo.
Mm.
Kwa anaweza akanunua asset asikwambie, anaweza akafanya hichi asikwambie, anaweza akafanya chochote asikwambie, akakupa taarifa. Anaweza hata akajua kwamba leo nasafiri naenda China, asikwambie tangu usiku mko wote, akaja kukwambia ule muda anaondoka, au anakwambia asubuhi kwamba leo naenda China. Sasa nikawa nakumbuka kuna siku nilifuata Vunja nikamwambia hii tabia sio nzuri, wewe unafanya kwenye familia yako inafanya kazi, kwa sababu mke wako hategemei ile, haendeshi biashara, lakini mimi huyu anavyoondoka mimi ndo nabaki na maduka yote, yalikuwa kipindi hiko kama 6 7, nabaki na familia, nabaki na familia yake, nabaki na familia yangu. Kwa it's a lot. Yani ni vizuri akiniambia let's say wiki ijayo nasafiri, then mimi nikajua jinsi ya kujiadjust hata akisafiri.
Vunja alisemaje ulivyomfuata na kumuelezea haya?
Walibadilika, akaanza kuniambia labda maybe wiki ijayo nitasafiri, sometimes anakuambia hata siku, lakini mara nyingi alikuwa hasemi siku gani. Sasa tukaenda, ule urafiki wao ulianza, unajua kile kipindi walipotezana. Kwa walivyorudi hivi urafiki ukawa mkubwa zaidi, wakawa wameshibana sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine anavifanya mimi napingana navyo, na wote tunajua aina ya mtu ambaye yeye Vunja yuko. Kwa hiyo ni aina ya mtu ambaye mimi mwenyewe binafsi as a human au mwanamke nisingependa let's say baba wa mtoto au ndo mtu na unamwona kama mume awe karibu na mtu wa aina yake, kwa sababu matendo yake na I'm not supportive kabisa.
Matendo kama yapi ambayo ulikuwa haupendezwi nayo kutoka kwa Vunja?
Lifestyle yake in general, maendeleo wise, biashara wise na support, na hata anapofungua let's say duka la watoto, kuhusu sijui viatu vya watoto, sijui nini nini, idea yoyote ambayo mimi, experience yoyote ambayo nilikuwa nayo, yani nilikuwa na share naye, lakini maisha binafsi haya si support kabisa.
Okay.
Nafikiri ndo maana ilibidi mimi niondoke, niachwe au niachane na Frank ili yeye awe naye karibu, kwa sababu hadi sisi tunavo, ilifika hatua kuna incident ilitokea, walikuwa karibu sana na Hamisa. Kwa hiyo ule ukaribu mimi waliniambia ni wa kibiashara, kwa hiyo nilikuwa very supportive, lakini baadaye ule urafiki uli change ukawa wa kimahusiano. Kwa hiyo nikaanza kupinga
Mahusiano kati ya nani na nani?
Vunja na Hamisa.
Okay. Kwa hiyo mahusiano ya Vunja na Hamisa yali affect vipi kwa Frank?
Kuna siku, sababu Frank ndio alikuwa kama shemeji mkuu.
Shemeji mkuu.
Yes, kwa hata message Hamisa alikuwa akituma anamtumia Frank. Frank kama ana shida anamtumia Frank, Frank anamtumia Vunja. Na kingine Hamisa ilifika hatua, yani hata kama yuko airport saa 9 za usiku akapiga simu, Frank anaamka, bahati alikuwa anaamka, anayemfuata popote alipo. Ilifika hatua yani unajua ni ile mtu amevurugwa, yani sijui ndo ule ku interact na mtu maarufu, ku engage na mtu mwenye profile kubwa, I don't know, lakini mi kwangu ilikuwa hivyo. Kwa
Unahisi ilikuwa ushemeji tu au kulikuwa na kitu kingine kinaendelea?
Ulikuwa ni ushemeji, sema ushemeji wao ulivyo. Mimi ni mtu ambaye sishikagi simu, lakini mtu akibadilika ndo naanza kuhangaika na simu ya mtu ili tu nijue kwamba okay, kitu gani kinamsumbua, kwa sababu hiyo ilikuwa 2019. Kwa hiyo nikaja siku hiyo ndo nikasema ngoja nishike simu. Ninakumbuka niliforward message, alikuwa amelala, kwa nimeshika simu. Nikaforward zile message nikazisoma zote, afu nikajitumia. Kwa ile kujitumia kwa amelala. Kwa hiyo alipokuja kuamka anawasha data akakuta akaanza kusikia ile mlio wa tiki, yani message zinaenda. Kwa hiyo nilishindwa kuzifuta, akaona nimejitumia. Na tukagombana of course, lakini tulipatana baadaye. Then yale mahusiano sasa ndo nikajua kwamba okay, kuna mahusiano, sio kazi tena kama ambavyo waliniambia. Kwa na ule uko ni shemeji, kwa sababu Vunja alikuwa anamtumia message Frank, anamwandikia labda message ya kimahusiano, alafu Frank anaijazia ile message anamtumia Hamisa.
Hapo hapo. Vunja alikuwa anaandika message, anamtumia Frank ajazie.
Ehe.
Unajua kwenye duniani kuna wanaume aina tofauti. Kuna wale ambao wanakuwa hawawezi kutongoza. Kwa hiyo mara nyingi wanawatumia marafiki zao. Je, situation ya Vunja na Frank ilikuwa kwenye kitu kama hiko?
Si maybe kwa sababu inawezekana, lakini
Ndio maana Vunja alikuwa anataka uhakiki wa master.
yani mimi nilichokuwa nakisoma, mfano anaweza akamtumia message labda wewe ni hivi, anampamba, then huyu anaongezea maneno afu anamtumia rafiki yake Vunja, then Vunja ile message anaiforward kwa Hamisa.
Ya kumpamba.
Akishaiforward kwa Hamisa, Hamisa anamtumia tena Frank. Akishamtumia Frank, Frank inabidi amtumie, yeye amenitumia hivi, unajua ile, yani lakini
Yaani Hamisa anamtumia Frank as for what?
anamtumia ni kumringishia kwamba kaniambia hivi hivi na hivi.
Kwamba kaniambia hivi. Kwa hiyo huyu anacheka maana yeye message ndo kaiandika yeye.
Yes. Kwa anamtumia na yani alichoambiwa na Vunja anaona kimefanya kazi. Na kingine walikuwa wanapanga hadi safari. Mfano kuna siku Hamisa alituma message, let's go to Dubai, anamwambia mimi na wewe na wewe ni as a couple. Couple ya watu watatu.
As a couple how?
Yaani couple ya Vunja, couple ya Frank na couple ya mdogo wake Frank ambaye ni Whozu.
Kwa hiyo Hamisa alituma message kwa Frank kumwambia waende Dubai as a couple.
Frank, yes. Yes.
It means kwamba kuna mtu ambaye Hamisa anamjua ndo kamconnect na Frank ambaye yeye ndo atakuwa na Frank.
Yes. Mimi nilikuwa nasikia story kwamba sometimes they go on a double date. Mfano mimi niko dukani lakini unapigiwa simu labda tumemwona huku yuko na fulani wako kwenye double date. Lakini mimi muda huo niko dukani na ilifika hatua mimi nilikuwa sitaki kutoa mguu wangu dukani. Yaani hata ukienda kanisani mtu anakasirika. Yes. Na kwa Hamisa incident iliyotokea alikuwa hafahamu nahisi kama hao watu wako na familia.
Alikuwa hajui.
Yes. Kwa hiyo siku hiyo mimi nilimpigia simu. Nilipompigia simu nikamwambia hao watu wako kwenye familia. Dada, unapotezewa muda, utadanganywa hapo, lakini ujue kabisa hao watu wako na familia. Haya mengine yote hautaka uolewe, hautaka ufanye chochote, unadanganywa. Lakini by
Ambayo pia nani Vunja na mke wake na Frank ana wewe.
yes. Yes. Na Hamis kwa maelezo yao ni kwamba walikuwa wananirekodi vile nilivyokuwa naongea. Na kipindi hiko alikuwa anapostiwa labda amevaa nguo fulani, labda Big Mac au viatu au ni chochote ambacho analetewa zawadi labda kutoka China. Nikamwambia hata hizo zawadi unaona unaletewa, kwa sababu walikuwa wananiambia tuko huku tukuletee zawadi gani sio nini nini. Nikamwambia hata hizo zawadi wewe unaletewa nguo moja, mimi huku nyumbani naletewa sanduku. Nilimwambia actually, nimwambia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitokea kweli. Kwa hiyo kile kitendo yani hawakukipenda.
Ulivyompigia Hamisa.
Yes. Yes. Kwa hiyo aliona kama nimewaharibia mipango yao yote. Kwa hiyo wakakasirika, yes.
Kwa hiyo alikurekodi.
Wakakasirika wote wawili. Nakumbuka Frank alienda China, akakaa huko, akarudi Dar Jumapili, nyumbani akaja Jumanne au Jumatano. Lakini yuko hapa mjini. Alikasirika kwa maelezo yake, kwa sababu ilifika sehemu alikuwa hata weekend akiondoka Ijumaa anarudi Jumapili usiku. Kwanza hata hiyo Jumatatu anarudi asubuhi. Kwa hiyo sasa ni maisha fulani hivi ambayo yalikuwa sio mazuri kiukweli. Na hiyo hiyo pia kwa Hamisa, baada ya vile Vunja akaniambia, mimi kwa hicho ulichokifanya siwezi kukusamehe, kuanzia leo kaa mbali na mimi na maduka yangu.
Sababu umemwambia Hamisa kwamba Vunja ana mke.
Yes. Nikakaa mbali na maduka yangu, usiongee na mimi hivi na vile, yani nikae mbali na yeye. Na akaniambia na ninakupa siku 9. Ndani ya siku 9 naweza nikakupatanisha au nikawatenganisha wewe na Frank. Akaniambia nisipotokea ninavyokuambia nigeuke shoga.
Yeye
Yes, Vunja. Kwa na kweli baada ya miezi 9 mimi na Frank aliniambia siku 9.
alikwambia miezi 9 au siku 9?
Kwa hiyo zile siku 9 kwangu ilikuwa kama mwezi. Yaani ilikuwa nyingi. Kwa hiyo zilipopita vile nilishukuru, nikaanza kusali kweli with time Frank ya ugomvi ule ulipoa.
Unahisi kwa nini Vunja anajiamini sana kiasi hiko akwambie kwamba nitakugombanisha wewe na mtu ambaye ni mume wako, mmeishi for 10 years, na kama sitafanikiwa nigeuke shoga? It means kwamba he is sure na kitu ambacho nakiongelea. Why do you think ana ule uhakika?
Ujue bwana, ya mambo sio mambo tu ya biashara. Mimi nimeishi nao. Kuna kipindi nilikuwa mdogo wake ana matatizo kidogo ya kiafya, mdogo wake Frank. Kwa hiyo kuna kipindi walikuwa wananiazima gari.
Yupi huyo?
Mimi namfahamu kwa jina la Oscar.
Okay.
Kwa hiyo huku namjua kwa Woz. Kwa hiyo sasa Oscar alikuwa anaumwa, wakawa wananiazima gari. Liende let's say kwa babu, sijui wapi kwenye matibabu ya tiba mbadala. Kitu ambacho mimi sikuwa na kisupport, lakini ghafla hata Frank alikuwa mwanzoni support.